Wezi wa mabavu, wauaji watoto wetu waondoke, Kenya ipate nafuu. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, ndugu yangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Ogembo oye! Hamjambo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Harambee! Harambee! Ninyi huku ni one. Asante. Sasa sisi tumekuja hapa, hii ni siku yetu ya tatu, na tumekuja kwa sababu moja peke yake. Tumekuja kuongea na Abagusii. Na Abagusii tumeongea na Abagetutu, Abanchari, Abamachoge, tumeongea na Ababasi, tumeongea na Abanchari wote, tumeongea siku tatu sasa. Na leo tukiwa hapa tunauliza, sisi yale tumeuliza kule kwingine, tumeuliza kama muko tayari kutupa kiongozi huyu Dr. Fred Matiang'i twende naye. Watu wa Ogembo, muko tayari? Muko tayari? Mbuya more, mbuya muno Abagusii, mwatoire omogambi omuya, Dr. Fred Okengo, togende tunyore serikali, togende tunyore obogambi bwa Kenya. Muli tayari? Muko tayari? Hebu nione kwa mikono yote mbili kama mmeamua. Ai, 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 ai. Na Kasongo. To Alpha amekatalia huko. Kama anakatalia kwa Kasongo, aende asiende? Ninyi umeamua Kasongo ni one term. Basi kama yeye anakatalia huko, nimeona hapo muko na viongozi wengi ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Ama namna gani? Nimeona mtu anaitwa hapa Olympics, anaweza hiyo kazi? Nimeona ndugu Ondari na wengine. Sasa pia nimesikia gavana wenu Bwana Arati pia amekatalia huko. Nasikia alikuwa amesema eti Dr. Matiang'i na team ya alternative government tusikanyage Kisii. Ametutumia wahuni watufungie stadium, wahuni na mapanga na mawe, eti watupige sisi na kijana wenu huyu Dr. Frederick Matiang'i. Lakini nimeona hapa Gusii mlikataa hiyo mchezo. Mkasema shetani afanye nini? Si walishindwa? Si tuliingia Gusii Stadium? Na sasa Bwana Arati sisi tumemwambia arudi asalimu amri afanye kazi na huyu Matiang'i. Sawa sawa? Lakini asiporudi, si muko na vijana wanaweza fanya hiyo kazi? Nimesikia tuko na kijana Daktari Ondari, si hodari? Tuko na Machogu, huyu amekuwa waziri, si anatosha? Sasa mwambie Bwana Simba Arati arudi afanye kazi na Matiang'i ama aende nyumbani na Kasongo. Kasongo one, Arati one. Asiporudi basi aende asiende? Huyu Kasongo tunasema one term sababu nchi hii ameiharibu. Sekta ya afya, nikiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta, tulikuwa tumeleta ile mambo ya Linda Mama. Wamama walikuwa wanazaa bure. Tunawalinda, awe mama wa bodaboda ama yule askari ama muuguzi. Sasa wamama wetu wanakufa, wamama wakizaa wanaisha na wanakufa. Mambo ya SHA Kuunda afya, aende asiende? Elimu ya watoto wetu, haya university funding model aliyoleta haifanyi kazi. Kama ameharibu elimu, aende asiende? Mwisho wanapora Kenya usiku na mchana, wanapora Kenya. Unasikia bilioni 11 ya SHA imepotea. Sasa tuko tunasikia tena ya kwamba mabilioni ingine amepora. Alikuwa anauza JKIA, alikuwa anauza Ketraco. Sisi na huyu sanamu ya Jomo Kenyatta ilikuwa inaenda, haki ya Mungu, tukaenda tukamsimamisha. Sasa anataka kuuza Safaricom, anataka kuuza pipeline, anataka kuuza refinery ya Kenya, na tunasema Bwana Ruto, we will stop you, hautauza Safaricom, sawa sawa. Na tunaambia Vodacom, you are an international reputable company, stop dealing with this corrupt regime ama we'll face you kule kotini, sawa sawa. Mtatuunga mkono jamani? Tusimamishe damu ya Gen Z kumwagika, mtatuunga mkono? Tutembee na huyu Matiang'i na huyu Kalonzo na huyu Riggy G, tuunde serikali. Mwisho niwaibie siri, hizi siku tatu tumekuwa Kisii na sikia Kasongo bwana. Semeni mbaya, hata akikuja hapa hata akuja na mwezi Ruto ni one. Mmeamua, hata aweke mawe ni one. Ni mbaya, sema mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Tuko na pressure ya mvua hapa Kisii, tutanyeshewa vile tulinyeshewa jana Nyamarambe. Sasa hivyo nawaomba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.